Niko nani? Hapana, sio digital, ako neutral. Eh? Oka free. Siko nanipata? Ambapo saa hii shida iliyoko saa hii kwa kanisa la Mungu, watu waliombewa wakapona, walipopona wakaenda hawakurudi kufundishwa kama umepona unatakiwa ukae vipi. Halo? Maana kuna mahali Yesu anahubiri anasema, mama umepona, usirudie tena. Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, kuna kitu alifanya ndio ile shida ikawa inamfuata. Na unapoona sasa hivi watu wengi wameshikwa na maagano na madhabahu. Unajua watu wanavunja madhabahu lakini hawavunji maagano. Eh? Haleluya. Wanavunja madhabahu, wengine hawavunji maagano. Maana maagano kabona moko mkikwana kipuki Disemba. Bembelo na matenyo tamusenyo ukona bana balinga mao pasanu nga mchunje kidogo nga. Ati mnaona hivyo ndra. Na hiyo sio kitu rahisi. Na ndio unaonaga mimi hakuna mtu anaweza kanipenda. Maana ninakanyaga mahali hiyo vitu imenitesea. Wewe unaona hiyo get together, kuna mtu anatafutwa hapo. Kwetu ililiwa get together sijui mara ngapi. Tuliwachwa wadogo sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni sister yangu. Wewe ex madam, huyu ni mwandu. Galuka kumbonenisha. Mnaona usivunjike shingo. Galuka kumbone. Huyo ni ndugu dada yangu. Kazini yangu kamili. Bwana asifiwe sana. Ni dada yangu. Dezo bwana. Shida ile mimi nilipitia yeye anajua. Shida ile tulipitia katika ile familia yetu yeye anajua. Tuliwachwa wadogo sana. Haleluya. Ukisikia nafundisha mambo ya madhabahu unaifundisha kwa uchungu, kwa sababu unaona hizi ng'ombe za get together. Mimi naulizana, watu wanapoteza milioni 1.5, na kuna mtu hapa amefiliwa na mama yake na babake, oka mashimba. Kwa nini huyu mtoto hakulishwi, halishwi nini, hapewi nguo? Sema mama mwako mnaipenda sana, Bwana asifiwe sana, mwaipende sana, lakini mimi naipinganga na nilipinga mkiwa mdogo, na ndio unaona huduma hii imefika mpaka hapa. Walifanya visanga hata kwenda kwetu, nitakwambia hii ndizi ilipandwa kwa sababu walifanya matanga limekufa. Hii walipanda kwa sababu walijua limekufa. Ukienda kwa kaburi nyumbani, tuambiwa imeandikwa miaka yangu, akasema huyu ni mtu, andika miaka ya huyu mtu, maana anatusumbua. Sasa unasumbua nini? Na namwambia mambo ya Mungu, eh? Bwana asifiwe sana. Sasa maagano, nataka niwaeleze kitu ambacho mpaka uelewe. Sasa hawa watu ukitaka kuelewa, ukiingia sana kimungu, hawa watu hamtasikizana. Haleluya.
Amen.
Na kuna watu waliokoka kidini. Halo? Waliokoka nini?
Kidini.
Kidini. Kama ni kwa mganga anaenda, kama ni kuwavula anaenda, kama ni kufanya nini anaenda, lakini unamkuta tena kwa madhabahu. Sasa huyu mtu hakuna siku wewe atakaye kuombea upate mwangaza, maana mtakaki kuambia ukweli. Unanipata? Hakuna siku atakutabiria akufungue, eh? Kutabiria kabisa mpaka kuambia kwamba hai dada, jana hata umekula ukali mpaka ukawacha mnyinya kwa kikombe, hani desha na kikombe, lakini hawezi kukufungua. Unanipata?
Maana yule mtu kazi yake ni anatumia channel ya pandili ya bantu vashavingire kwa mnyango kwa nyuma, na hao watu ndio wametesa watu. Siku moja nilikuwa nazungumza hapo, kaambia kanisa, unajua kuna saa hii watu wameteseka. Unakutana na mtu, "Ah, Mungu amekupatia neema, wewe ni mtumishi wa Mungu, hata mimi ni mtumishi wa Mungu, tuanze kufanya huduma." Lakini huyu mtu ni agent. Mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, atakukata. Kwisha. Kuna mwingine, dada moja alikuja hapa. Abantu mkunda kulombelwa ndi nyumbeni. Ai, dada katika Yesu, ai, naona kabisa unazaa mapacha. Dadi. Yuko ameing'oa. Huwezi kupata mimba. Sasa mnajifanya wajanja. Sasa yeye atakuwa akikuremote. Dada, ule mchawi wako nimemwona kwa maono jana, tuma shilingi 500. Dada, ukiamka asubuhi oga na chumvi ya maji ya uso. Haya. Dada, ile chumvi kama imeisha, ulete ingine nikuombee. Haya. Asubuhi uoge nayo. Saa 6. Sasa mimi ni mwalimu, ni hivyo hivyo. Dada, niko kuna mwana dada. Nataka kuvunja kabisa, nataka kusambaratisha. Uosho uoge na chumvi mpaka kuula fusifusi safuri. Sasa hakuna kitu. Unajua na kuremote siku ile, na unajua amekufunga usiolewe. Ani amefunga usiolewe. Mahitaji yako alikuwa nataka bana. Si bwana ulimpa. Basi anaitwa nani? Anaitwa fulani. Ai, toa sadaka. Ukisharuka kwa mlango anaanza, Elija asimuone kabisa huyu msichana, nimemfunga, nimemfunga, nimemfunga na blanketi, nimemfunga na gunia, nimemfunga na gunia. Nimeweka sura ya mama fulani. Ga. Mwisho. Ani mimi nataka niwaambie mambo ile mambo inatendeka katika ulimwengu. Na bana wachana mwaya ga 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 ga. Gi. Shaingia kwa nyumba. Kijana anadunga mama anadunga kijana yake kucha hivi. Sungekuja tukazungumza kidogo. Masani. Nifuye kugoma. Nifuye kugoma. Hata uhu uo kanameka karibu mtu kumfunga. Na hata picha yake kwakalikia. Bwana asifiwe sana. Ha? Yule mama anakuja tu kwa sababu bwana bakora digoria ne marangi bwana. Sikumenyere mwana wa bandu. Pole kwa safari ndacha, lakini ai bwana kaonia mdabano wako. Sio mnanipata. Ukaonia mdabano wako bwana. Ai. Tabu nipata mwasaria. Ai. Ai. Hakuna shida hii. Karibu basi. Maana mapochopocho yalikuwa yameandaliwa. Ha? Wewe basi. Sasa watu watakuwa wanasema yule dada mweusi mzuri hivi kwa nini? Yule dada mwekundu mzuri kwa nini? Alienda akafungiwa.
Bwana Yesu sana. Sasa kama mama nani huyu umezeeka kweli, ukipita kwa barabara tutafanyia pss. Vijana wa siku hizi hawajali. Unaona? Lakini sasa katika ulimwengu wa kiroho ukienda hii sura yako haipatikani. Utaletewa sura ya mama Otieno wa zamani ndio ikue juu. Kwanza na mama X. Ndio mimi nakwambia kuna mambo yanatendeka. Nani alijua huyu mama ni mwekundu? Eh? Bwana sasa. Nani alijua huyu mama ni mwekundu? Nani wewe ni wewe? Kwa ndio mkanocho. Ha? Bwana sasa. Lakini sura ile walikuwa ametolewa yake ikawekwa ingine. Kama ni miaka unatolewa inawekwa ingine. Sasa hiyo ndio inakuwa problem. Na kurudisha sasa katika madhabahu vile una sasa ile first gate ambayo ilikuwa imefunguliwa katika ukoo wenu ilifunguliwa waganga na wachawi na mingu za kufuga. Kwanza hizo ndio zinatesa watu. Sasa ile iliwekwa katika ukoo mzima, na ilipowekwa katika ukoo mzima, yule mzee wa juu akiondoka, machakachaka itabaki kwa yule mzee mwingine. Unanipata? Huyu mzee mwingine akienda, inabaki inashuka tu mpaka katika hii kizazi cha nne. Kama kutoka kwa kizazi cha nne utasikia hali mkoba iko na babu yetu, iko na boo yetu, ama iko na mjomba. Unanipata? Siri iko hapa. Ndio nataka muelewe. Siri iko wapi? Wakienda wakiombewa, si kuombewa, wanaomba na zile roho zao. Watakuja wakusanye ukoo mzima, waseme tumeambiwa tufanye maombi ya ukoo. Haleluya. Na mkishakusanywa, unajua ile mtafanya maombi, hamtakosa kukula. Lazima mbuzi iuliwe ama mboga. Sasa ile mboga lazima waangalie ile utumbo, waangalie ramani, hawa tumewakusanya. Mama fulani aliolewa juzi juzi, alikuja na nini? Anaangalia, kwao we hatari. Huyu mama mwangalie. Baba fulani alienda kufanya kazi Mombasa, amekuja na nini? Hai, amekuja na kina Mwatete peke nepeke Mwatete vidanga kumbeni baki. Wanatuana. Oh, sijui. Hata uko pusi widanga hanu wake. Alikuja na nilikuwa siku moja nipanda kwa gari, mama mmoja yuko kwa gari na mapusi ngapi? Mbili. Wojera kajeri kanu nareka na mariba. Wada enda naro na wada ukaingia wada dumbua viti vile. Isha vaimbi. Yake na yeye anakaa hapo. Ndio siga Mombasa. Maana wao ndani mtaji. Fanya sio sana. Sasa ukitaka kutoka katika haya maagano ni wewe mwenyewe kujitoa. Haleluya. Ni wewe mwenyewe. Mimi wanaambia watu no kumoni. Si ati utaenda kung'ang'ana na mtu ati unasikia mkobe uko kwa jomba zako kwenda ng'ang'ana hadi mpaka nikwane kichuku kilazi nibonye sijui utafanya nini? Ile ni Mungu wao. Sio kama mnanipata? Ile ni Mungu wao. Nataka niwafundishe kulingana na vile mimi nilijitoa kwetu. Sio kama mnanipata? Nilipong'ang'ana, watu walipong'ang'ana na mimi sana, mimi nimeelewa na wajomba kwa sababu ya hizo miungu za kwetu. Mimi naambiaga nyinyi ukoo ya kwetu pale juu, nyinyi mnaogopa uteo. Eh? Ile ukoo ya kwetu juu kulikuwa na ngozi inabeba watu 30 mpaka huko Shangala kwenda kuleta ng'ombe. Au nyinyi mwaobua kindo lungu msabwa lungu. Bwana sasa, mimi naogopa tu mchawi wa kuruka na uteo. Ngozi. Wanaambia na mzee mwingine huko kwetu wakati Wakati nimeingia kabisa kimungu, ndio mzee mwingine akakuja kwangu. Kaniambia, unajua ukoo yetu iko na hii na hii, sasa hivi umeokoka kabisa. Kaambia mimi kurudi nyuma sirudi. Bwana asifiwe sana. Kachukuliwa ndugu yangu mwingine akaenda kufanyiwa interview ya sauti di mpaka kirachikase kama anaweza kazungumza, yani mndu kakashira dia usisikire. Sema yule mwendazimu yule hawezi, kwa sababu sauti yake ni juu. Hata ukimwambia zungumze polepole hawezi, maana yule mtu ako na wazimu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo wazimu. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nini? Ya hiyo wazimu. Maana yake ni wazimu ya Yesu mpaka watu wamjue Mungu. Wacha twende moja kwa moja kwa Biblia. Leo uko na nenda katika Ezekiel 37. Umepata? Mesoka njike mbali. Achito kumonoe. Ezekiel 37.
Kuanzia mstari wa ngapi?
Anza hapo tu moja.
Nitasoma Ezekiel mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii haiwezi kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa nne. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa tano. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa sita. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kuitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa saba. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana mifupa kwa mifupa mwenziwe.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe huu ni mzito. Nilipokuwa nikiomba kaona kwa ujumbe huu ni mzito sana. Nataka nizungumze pole pole ili uweze kuelewa. Jambo la muhimu, saa hii watu wanatangatanga wakitafuta msaada, lakini kuna msaada ambao ukielezwa kwako, ukikuja utajipatia msaada wewe mwenyewe kupitia neno la Mungu. Haleluya! Watu wamezoea mambo ya kutabiriwa. Kutabiriwa si kubaya, lakini kuna kutabiriwa ambapo wewe utakuwa mvivu, eh? Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa utabarikiwa, alafu utabarikiwa gari, hata kibanda che chebike gari ndikuna, hata barabara bado hujatengeneza. Haleluya!
Amen.
Sasa hapa Biblia inasema vizuri kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Ezekieli hayuko sasa. Haleluya! Na kurudisha kwako wewe mwenyewe. Na hapa mimi niko hapa kwamba sasa Ezekieli hayuko, ni mimi wewe, ni mimi na wewe. Haleluya! Ili upate ufahamu na upate uwezo wa kuweza kutabiri mambo makubwa yakaweze kutendeka katika nyumba yako. Sasa ni wewe utoe Ezekieli Kama unaitwa Luciana, uweke Luciana. Haleluya. Nataka uweze Clinton Mike and Tapinta, Penta Mike and Lapinia, Shandive. Lazima uelewe neno la Mungu. Ukishaelewa neno la Mungu, uchukue neno la Mungu. Bwana anasema atalifuatia neno ili afanye nini? Alitimize. Haleluya. Lakini hili neno haliwezi kufanya kazi. Viti, kuna viti hapa mbele mama nani? Naona unataka kuchungulia hivi, unioni? Okay. Neno haliwezi kufanya kazi kama hujaliamini. Halo? Na neno haliwezi kufanya kazi kama hakuna roho. Ndio unasikiaga wale wanasemaga he he he. Biblia hapa inasema nini? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Halo? Ni wewe mwenyewe. Bwana anasema na wewe kwamba roho wa Bwana atakuja juu yako, na atakapokuja juu yako atakupaka mafuta. Atakapokupaka mafuta atakuchukua mali kama ni nyumba yako, akuingize kwa nyumba yako na ufanye miujiza kwa nyumba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alinituma hapa, Bwana asifiwe sana. Naenda hapa kwa maduka duka, zilikuwa hakuna duka nyingi, naenda naomba box. Wanafikiri naenda kuchoma na jiko, naenda kulalia, lakini ninatabiri kwamba Mungu, nimelalia maboksi, lakini mimi si mtu wa kulalia maboksi kama chokora. Ulinituma hapa, lete vitanda. Eh? Sijui unanipata? Sasa ni wewe mwenyewe. Nyumba inanyesha kama nje. Bwana, kuna wale wanakaa msituni, ninanena na tabiri kwamba siwezi kushikwa na magonjwa ya alimoni ya hapa. Wewe ndio umenituma na Roho wa Bwana ukanifunike. Nataka niwaambie mahali huduma imetoka. Maana wanaimba naona tu he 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 he. Hii huduma imetoka mbali. Na wale ambao wamejiconnect na hii madhabahu wako mbali. Haleluya. Wale ambao walikubali kujiconnect na haya madhabahu, wengi wanaruka na ndege, wengine wameruka na ndege tu mara ngapi? Wale waliojiconnect hapa, lakini wale walijidanganya. Sasa hivi hata ukachebe chebe soma mbele mnyango dedeka dikimana walikuwa wanaingilia hapa. Pele kwa ruwa pengine hata nduzika ndio imbidia. Ndi huko. Ndiro hamu. Hai. Na manende hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Biblia inazungumza, inasema kwamba Roho wa Bwana akamchukua Ezekieli. Sasa Ezekieli si Ezekieli hayuko, ni wewe.
Amen.
Haleluya. Ni oho kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu mimi Mama Lucy, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Haleluya.
Amen.
Bwana nataka upanue maono na ufunuo, upate maono katika Bwana kwamba Bwana amekuchukua, pengine ni ndani ya nyumba amekuweka sasa, wakuingira nyumbeni na wakutenda nyumba hii, nyumba ini mifupa tupu, mkebe wa sukari ndio una sukari. Halo. Sanduku haina nguo za watoto, haina napkini, haina viatu, haina chochote. Bwana nataka ukatabiri mambo makubwa yatendeke katika nyumba yako.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mama, umekaa miaka ngapi Kuzaa. Mungu anakuambia hiyo ni mifupa. Mungu anaenda kushuka na kufanya mambo, kubadilisha vizazi vya zamani. Ni wewe utakayetabiri.
Amen.
Halo, ni wewe utakayetabiri mpendwa.
Halo. Amen.
Pengine usikizani na mme wako, wewe ndio utakayetabiri. Ni wewe. Hapa naambiwa nini? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Kama roho wa Bwana ndio amekuongoza, hakuna mambo ambayo yanaweza yakafanyika mabaya, lazima kufanyike mambo mazuri. Hapa Ezekieli ama mama Mary ama mama Judy, yeye anaelezwa nini? Akaona mifupa imejaa. Hizo ni shida. Haleluya! Hizo ni shida. Kama ni madeni yamefika hapa, wangwaki jirani smart kia kindwe wimani yamangwa kizenka twiki yamangwa puliza sijui nani zimefika hapa. Hiyo ni mifupa. Haleluya.
Amen.
Ukienda tena kwa simu huwezi kupiga simu ama huwezi kutumiwa credit, maana cheka na kii na deni mpaka siku hizi ni wajanja. We uko hapa tu, hata kama hakuna tiki nini, tutakuwa tukikuweka balance over nini, balance card forward. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema nini? Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanja, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Hizo ni shida. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kama ni school fees hakuna kitu, basari hakuna. Ukiangalia kama sijui ni nyumba inadaiwa. Ukiangalia mtungi wa gasi imeisha. Ukiangalia mama mboga anadai. Ukiangalia mama maziwa anadai. Kama ni bwana hajaokoka, ukiangalia huko anadaiwa na mama bima. Sasa kwani ni mchezo? Hakuna mchezo hapo. Hizo zote ni mifupa. Ukiangalia ng'ombe ni mgonjwa, hiyo ni mifupa, nataka pesa na wewe huna pesa. Ukiangalia mfanyakazi ni mgonjwa, huna pesa, hiyo ni mifupa. Bwana anasema, anamwambia Ezekiel nini? Kwamba tabiri. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe nataka nikupatie changamoto leo, siku ya leo utatabiri nini? Lazima uchukue nafasi yako. Ezekieli hayuko, ni wewe. Hapa inasema nini? Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kama sukari hakuna, kama hii hakuna, je, hii mkebe inaweza pata sukari? Halo. Hii kitanda haina leso, haina shuka, haina sijui blanketi, inaweza pata blanketi? Bwana asifiwe sana. Hichi ni kutabiri da. Wewe ndio utatabiri, sio kulalamika. Halo. Alafu nataka niwatoe katika nini signal zingine ambazo sahii watu wako katika maisha. Sahii kazi yenu kubwa, watu wengi kazi yao ni kusema fulani, sasa nimtaji fulani, no mwani kiongozi wa mzee wewe wachana na hiyo. Haleluya! Bwana alizungumza hapa na sisi akatuambia watakaokaa katika Bwana, Vandu velalamika hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Haleluya. Usiwe mtu wa kulalamika. Hapa Bwana anasema Roho wa Bwana akanichukua nje. Hapa Ezekieli anang'ang'ana afuate maagizo. Halo, fuata maagizo ya Mungu.
Halo. Amen.
Inasema hapo chini, nasema nini? Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Halo,
Halo.
sisi ndio tunachelewa. Haleluya. Kama Roho wa Bwana utamwelewa, kama utaelewa neno la Mungu kwamba uko na mamlaka ya kuamurisha hata maji isimame, hata uamurishe hata jua isimame, uamurishe hata mwezi, mbala mwezi ikasimame, kama Roho wa Bwana atakuwa juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa naeleza nini hapo. Hadi mimi siwezi nikasumbana na hawa wenye maaskari kwenye kupiga piga milango kiki kiki kiki. Mimi sumbanagi na wao. Bwana siwe sana. Eh? Akisikia kama amekuja kujaribu, kazi yangu tu kusema Bwana aningoje mpaka kesho niamke na nipike chai tukunywe pamoja. Haleluya. Na atashinda, atalala hapo mpaka nipike chai asubuhi. Nimleke chai meta ugali. Tena atamkuu kidungumia. Kama maneno Bwana asifiwe sana. Najua watu wanasemaga mambo mengi. Siku moja wakati mimi nimekuja, watu wanakuja wanasema, "Hai, huko kala hello, huko acha putu." Mwambia, nimekuja kabisa. Unasemaje? Hmm? Haya basi. Karuta tata kaenda kaita wenzake, hai, mwamanya he. Mwamanya mtesi wacha putu. Tandwa. Hai, leka mfirikanye nenda mapema. Najua kwetu watu wa kwetu wako karibu karibu. Kaenda kachukua mahindi. Mlango uko hivi hivi. Kapita. Mimi niko kwa nyumba, niko kwa nyumba na watoto. Hey. Kaifika hapo juu. Hello enda cha. Hey. Nichuko gani sa. Hey. Na kwa mlango wa ruku. Ha? Mama watu wakakuja wakuwa mlango uko wazi hivi hivi. Alishinda hapo. Pakata mwalimu apata ndilo.
Ilo lake zi.
Bwana asifiwe sana. Huyu msichana wangu alikuwa mdogo. Dadi, nataka kukojoa. Hai, kusekeka ni shida. Namchukua naenda namrukisha. Wa. Naenda najisaidia. Baba, dadi nimekuja. Haya, nambeba namrudisha. Mwingine hivyo hivyo. Di mpaka saa 12:30. Ya. Wada kushutua iloriele. Itae useko na. Bwana asifiwe sana. Sasa wacha na hawa watu nasemaga sijui nini nini. Una mamlaka. Bwana asifiwe sana. Wacha kuogopaga hawa watu. Usiwaogope. Kama utakuwa na mamlaka ni wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ezekieli mlango wa 37 mstari wa 4.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Ehe, ehe, eh, ehe, ehe,
Mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
eh, eh. Hapo Bwana asifiwe sana. Hakuna chochote chako kilichopotea kitakachoweza kupatikana. Haleluya!
Haleluya.
Bwana anasema lisikie neno la Bwana. Eh? Shamba yangu ilikuja ikaingiwa na majagajaga, ukichimba muhogo hata ni mbele ya mwarobaini, kashika mchanga, kwambia ewe mchanga, lisikie neno la Bwana, uachilie mihogo ikakuwe kama sukari. Nikakubali. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa shida ya mwanadamu ni kukosa kuliamini neno la Bwana mpaka ukubali kuamini neno la Bwana.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka kuelelo kuamini ilagosha Mungu, mpaka uelewe wewe mwenyewe ukuwe kamanda wa command.
Amen. Amen.
Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, unaonaga matrafiki, eh? Kama ni trailer anataka kushika hivyo, anaicommand. Ah. Sasa kama watu watafundishwa neno la Mungu hata kuamrisha mapepo, hawawezi kusumbuana na kwa katika Yesu, katika Yesu atakumanya tunakusambaratisha. Roho wa Bwana akiwa juu yako, unalituma neno. Yesu akajiwa na mzee aliyekuwa na shida, mtoto wake na homa. Biblia inasema kwamba yule mzee akasemaje? Akasema nataka useme neno. Halo?
Hello.
Nataka useme nini?
Neno.
Neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tukiwa hapa, nataka nipatie shuhuda kidogo. Kuna mama mmoja alikuwa ametoka sehemu za mbali. Kijana yake amemaliza miezi 6 bila kuoga. Akakuja hapa. Nikamwambia mama, hapa nataka ukae kusikiza vile mimi nazungumza. Na mambo yatatendeka huko. Hai hai hai. Nami amini, lakini hakuamini. Nikafundisha hapa na tukaomba. Mwambia mimi hapa nikiwa hapa nasikia sauti ya watu wakijaa wamejaa kwako nyumbani. Maana kijana mapepo inapiga nduru na yeye anapiga makelele. Na utakutana na kijana akienda kuchota maji aoge. Sasa wanasumbua washirika kufika pale. Tafadhali na mwalimu njangira hata ndio nini. Bwana asifiwe sana. Si mama umepona. Alirudi akamwambia ukipata nafasi kuja Jumapili ama Jumanne jana uje kutoa pengine tusikie. Alirudi mapema. Akasema na chata na chatubu. Niwa mwana ne kwa na sisi kwa nkogotie. Maana ni neno tulituma neno. Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati tunapolituma neno tunalituma pamoja na malaika.
Amen.
Malaika anaenda anafanya kazi na unapata ushuhuda. Siku moja nikauliza swali, kama tunaombea watu Nigeria hapa na simu, tunaombea watu Tanzania hapa na simu, nodi kwa nyanya damu. Haleluya.
Amen.
Ni wewe tuko na wewe hapa. Sitaonekana wewe imani yako iko mbali sana. Mpaka nikugusi tena kwetu zaidi. Tukirudi hapo mstari wa 4 kidogo, nasema nini? Akaniambia tena, toa unabii. Haleluya.
Amen.
Wewe ni wewe mama, unaambiwa tena toa unabii.
Amen.
Kama uliomba maombi ambayo haikupata majibu, leo toa unabii katika maneno haya.
Yes. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mtoto hana kazi, toa unabii juu ya maisha yake.
Yes. Amen. Amen.
Kama mtoto anakula muguka, toa unabii kwa ajili ya maisha yake.
Yes. Amen.
Usimtupe kando kwamba ati anakula muguka.
Yes.
Mlete karibu na Mungu, kwa sababu una mamlaka na una Roho wa Bwana yuko juu yako.
Amen.
Haleluya. Piuni valaida rimini ya piniva sana antivevolaide. Lazima ukaweze kutabiri mambo mazuri kutoka kwa moyo wako, ndio uone miujiza ikitendeka.
Yes.
Oh, sio kama nazungumza na watu. Punivaglenta riminia antravel punivashana ntadivel. Lazima uamini neno la Mungu kwamba wewe una mamlaka ya kuweza kutabiria mtoto wako hata kama anakula mugukana shida kikula mugukana kulala nayo. Punitarmina tadivelentai, wewe ndio utakaye tabiri. Maanake Ezekieli hayuko sasa, ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kwenda mbali, ni wewe. Juzi nilikuwa Kitale pale sasa, nikaangalia mama moja akiwa na shida miaka 18, mtoto apigi simu, akipiga inakatwa. Kazungumza na yeye, kamwambia mimi mumezoea manabii sana, mimi sitangazaki kwamba mimi ni prophet, lakini mama, mtoto wako wewe hujatoa unabii kwa ajili ya mtoto wako. Sasa nitafanyaje mtumishi? Nimeleta juzi, nilikuwa nataka hata nitumie hata kitu sasa nalala ndio. Wewe tabiri mtoto atume pesa saa hii. Hata aliona ni kama yaani ni kama sijui nini, yaani hakuamini. Kaambia mama, fanya hivyo. Unaona hata usifa maana ako na haraka sana, amekutana na nabii. Ako na haraka haraka hata kufunga macho. Kamwambia hata funga macho mama. Unaona mkono wangu wewe? Saa hii nguvu ya Mungu imeshuka. Unasikia kwa mkono? Nasikia hapa. Haya. Shika. Tunafungua mtoto mali yuko na pesa inakuja. Tulimaliza kuomba, wakatoka mali tulikuwa tuko. Kufika tu hata hakufika kama pale barabarani. Analia. Simu imepigwa tena, kabla haijapigwa message ya pesa imeingia 5,000. Analia mpaka watu walio pale wakasutu, kwani mama umepigiwa simu kuna mtu amekufa? Watu wakajaa pale, kwani kuna nini? Mami, mama fulani, kwani kuna nini? Haya, acha niwache. Acha mtoto wangu amemaliza miaka 18, nimekutana na nabii hapa amesema ati anatuma pesa na ndio zimeingia. Haya, kwani Mungu yuko? Eh? Mungu yuko. Ninakuonyesha njia ya kuweza kupata baraka kutoka kwa Mungu. Ni wewe mwenyewe utakaye tabiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulipotabiri sasa, nimeona nyumba kwa nini kwa WhatsApp. Niacheni. No.
Ya, kuna mabadiliko yanafanyika.
Sasa lazima tutabiri. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sio kung'ang'ana. Kitu cha muhimu, sikia neno la Bwana, fuata maagizo ya Bwana, ukubaliane na Roho wa Bwana akaweze kuwa juu yako, aweze kukupatia maono, akupatie ufunuo, na Mungu azungumze na wewe kwamba ni wewe ulio na jukumu ya kunena.
Amen.
Miujiza.
Amina.
Halo.
Halo.
Siku moja nilikuwa nazungumza hivi. Kama wewe mwenyewe unataka muujiza, usingojee kwenda kumwambia rafiki yako. Ati ai, nadakunda bodu buni pungo yukaibaha. Oho, woko ashineka. Hayo inaenda. Hey, hivyo imeenda. Yaani imeenda. Na siku moja nilikuwa naambia kijana mwingine, "Hai, naona mwai na ni mlo huo." Naye kuna kijana mwingine alikuwa hapo. Kwani yule kijana amekwambia je? Lakini mambo yake sijaamini sana. Mniweke namba. Ka tayari namba na tayari akusalimiwa hivi 10,000. Hata siwezi kuhesabu. Yule mwingine lete hiyo simu. Wavangu fulani ga ikaondolewa kwa internet ga kwisha. Akipiga ntiti, akipiga ntiti. Kwani mtoto msichana sio kama nini? Alikuja kusikia hai Unajuaje? Fulani ameoa. Ameoa na yule msichana yule ulikuwa una namba zake, kumbe ndio namba hazingi. Ndiko mke. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo ambayo huwezi kumwambia rafiki. Pia ni mgeni wapo. Pakata peke kamzima badilishana. Utaii. Kwanza mnakwambia si rafiki. Bwana Mungu aliambia mifupa maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kila mmoja anatakaye tabiri, Bwana ataleta pumzi iliyo hai, pumzi ya kufufua maisha yako, pumzi ya kufufua biashara, pumzi ya kufufua ndoa yako, pumzi ya kufufua maono, pumzi ya kufufua afya yako. Piunivalaila limia alapinta riveri, ili moto wa Mungu kaweze kung'aa katika nyumba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, lisikie neno la Bwana.
Amen.
Watu wengi wanahangaika kwa sababu hawataki neno. Ukimweleza neno asema dini hapo bado nivilombana rabashanda tukushimeni nende chumbani mumu kaketishwa ni wosi kazero nsivyo lomba ni yose shaula kwa kubembeleza. Mbinguni hakuna cha kubembelezana. Unajua watu wanauliza kabele bantu wadakunuganga bwana kwa dabu rasha, kwa dabu rasha. Mimi hakuna mahali Yesu alibembeleza watu. Eh? Alikuta watu wako na mambo yao. Mimi jamani, hii nyumba ni ya nani? Hamjui nyumba ni ya maombi. Karudi nyumba akatengeneza kikwato akacharazwa mao. Vikiuza makindo manichenja vikao vingwa noko. Na kabebu karedwa hepketinya. Ni bada. Wakaambiwa neno la Mungu. Ambapo neno la Mungu ni maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni maisha. Hata unaponiona hapa ni kwa sababu ya neno la Mungu.
Amina.
Hata unaponiona kwa afya Mungu amenipatia ni neno la Mungu.
Amen.
Alafu kitu cha mwisho nataka niwaeleze, kama mtu wa kunyenyekea utaenda mbali.
Amen.
Hata kama ni jirani, navanga wembe. Hata kama ni jirani wembe, wachana naye. Siku moja nilipatia nyinyi siri. Ukiona kama pengine kuna mtu anasumbana na wewe, ingia nyumbani kunywa maji, kunywa mkute nyumbani. Atajua unaumwa na meno. Umehepuka. Maana hutamjibu. Wakakideda na wachechwa mada ndo. Kana ujeni kwa kwanya. Na hiyo pepo ni chako ile. Bwana Yesu sana. Endelea hapo chini kidogo.
Mstari wa 8.
Kwa alama 7.
Mstari wa 7. Nitasoma. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Ehe.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mifupa kwa mifupa mwenziwe.
Mhm. Ehe. Ndio.
Mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakuwamo pumzi ndani yake.
Hapo. Mhm. Mhm. Ehe.
Mstari wa 9.
Mm.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Mm. Mm. Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunarudi pale juu. Basi nikatoa unabii.
Ni wewe sasa utoe unabii.
Amen.
Biblia inasema kwamba kama nilivyoamriwa, eh? Kama utakapoamriwa na Bwana.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama utakapoamriwa na neno, wewe ndio utakayeamurisha sasa.
Amen. Yes.
Lazima uwe na mamlaka ya kutoa unabii.
Amen.
Biblia inasema kwamba nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu.
Yes.
Haleluya! Lazima miungu ikubali kuanguka, lazima miungu ikubali kupasuka. Mali majini yaliwekwa lazima ikubali kuanguka. Lazima miti zilizokuwa zimekufunga lazima zikubali kukauka. Hey. Biblia inasema nini? Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Amen.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi.
Amen. Oh.
Amen.
Ai. Tetemeko la nchi ambalo lilifanya miungu ikapasuka, makaburi yakapasuka, mali biashara zilifungiwa, mali ndoa zilifungiwa.
Amen.
Kwani kuna nini? Halo, ni wewe,
Amen.
hakuna mtu mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe, imebaki kwako. Halo,
Hallelujah.
mahali nywele ilichukuliwa ikaenda ikawekwa kwa mchanga, mahali iliwekwa kwa chungu, mahali iliwekwa kwa chupa, mahali iliwekwa kwa blanketi, mahali ilifungiwa mafungo.
Yes.
Lazima kuwe na mshindo wa kutetemesha ili miungu ikaweze kupasuka.
Amen. Ndio.
What is wrong? Halo?
Ndio.
Yes. Lazima tukubaliane na neno la Mungu.
Amen.
Lazima hapa Bwana anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa.
Yes. Ndio.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, tazama tetemeko la nchi. Haleluya! Lazima nchi itetemeke. Kama kuna mtu aliyekuwa na roho juu yake, kama aliyekuwa mamlaka amepewa mamlaka ya kutabiri, kama mahali watu walikuwa wanachinjia mang'ombe, akitabiri kwa hiyo miti, lazima hizo miti zitetemeke na zianguke. Siku moja tulikuwa hapa tukitetemesha mbingu, lazima miti ikang'oka, hata huko sehemu zingine ikang'oka, tukapata ushuhuda kwamba kuna mambo Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Lazima ukubaliane na neno,
Amen.
maana hapa ni kuamrishwa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpendwa, siku ya leo lazima ukubali kutoa unabii juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya biashara yako, juu ya shule yako, juu ya area yako, juu ya wabunge wako, juu ya rais wako, juu ya nchi yote. Toa unabii ili Bwana akaweze kutenda makuu katika nchi ya Kenya. Ni wewe utakayetoa unabii, mtu wa Mungu. Wale watu wanaosumbukana ni wale watu hawajanenewa na Mungu wakapewa roho wa Mungu juu yao kulalamika. Waisraeli walilalamika wakatolewa nyoka. Sitaki utolewe nyoka. Haleluya! Mpendwa, siwezi kujua saa hii kama unatoa unabii kiasi gani. Kama Ezekieli akatoa unabii na alivyokuwa ametoa unabii vile alivyoamuriwa, Biblia inasema kwamba kuna kitu ilitetemeka, nchi ikatetemeka, nchi ikatetemeka, Nchi ikakubali kuachilia fedha, ikawachilia ndoa, ikawachilia maisha mapya.
Yes. Amen.
Kuna watu walizikwa maisha yao, wanakufa wakiwa na maisha miaka 28. Lazima ukubaliane na hiyo neno, uondoke katika maisha ya hawa watu, ukoo wako na uzazi wako uondoe na uweke maisha marefu. Lazima ukubali kutabiri maisha marefu kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako, kwa ajili hata majirani. Puni tarimaita diventarimenia leventa andaminia. Ni wakati wa kuweza kutabiri mambo makuu katika maisha yako.
Amen.
Ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakutabiria.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima ukubaliane na neno.
Amen.
Biblia hapo chini inasema,
Yes.
nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ni wale wanaotafuta wachumba, mchumba umepata, lakini hakuna pumzi ya kuweza kuzungumza kwamba huyu mtakuwa naye, maana madhabahu ilifunga. Sasa ni wewe utakayetabiri, hata kama pete uliwekwa kwa mkono, mpaka utabiri.
Amen.
Haleluya! Pengine umewekwa pete tu ya pande ile, wogosiania nayo. Umeona? Sasa ni wewe utakayetabiri mambo makubwa atakayotendeka hapo mbele. Nasema nini? Hebu soma mstari wa 9.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu akuambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, pumzie hao waliouawa wapate kuishi.
Yes. Yeah. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mstari wa 10.
Mm.
Basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, kubwa mno.
Eh. Eh. Hapo hapo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni wewe utakayetabiri. Kama ni utajiri, utatabiri utajiri. Kama ni duka ambayo haina kununuliwa, ni kumoni, utatabiri. Upepo ikivuma italeta makastoma mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amen. Amen.
Hata pesa itakuwa huweki kwa pochi. Sinatabiria mtu pesa huwezi weka kwa pochi, hazitoshi, maana kuna pumzi ambayo imefanya kazi.
Amen.
Kwa hivyo, mpendwa, likubali neno la Bwana, liamini neno la Bwana, tabiri neno la Bwana.
Amen.
Bwana anakuambia usimame katika ukweli wa Mungu, na Bwana atakubariki, na Bwana atubariki. Simameni, nataka tusimame tutabiri sasa. Tunaenda kutabiri, na wakati tunaenda kutabiri, Bwana anaenda kutenda makuu. Lazima ujiweke tayari kutabiri. Wakati unapotabiri, Mungu atafuatia neno na atafanya muujiza. Taka unyoshe mkono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia neno, na sasa Bwana, Roho wa Bwana yuko juu yangu na ameniamurisha kutabiri mambo mazuri katika maisha yangu. Kila maagano yaliyofanywa Kinyume cha maisha yangu, kwa ukoo wangu, leo leo ninatoka katika jina la Yesu. Nyinyi miungu, nyinyi maagano mlionishikilia, mlionitesa kwa siku nyingi, leo leo mniwachilie. Kubali kuachilia. Ni wewe utakayetabiri kila maagano iliyowekwa kinyume chako. Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, kila nyama nilizokulishwa na mashetani na zingine nilikula nikijua, lakini sikujua kama ni maagano ya kunitesa katika maisha yangu. Imenitesa kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa biashara yangu, kwa miaka yangu, walienda nayo. Kutoka leo, nyinyi maagano, nyinyi maagano ya ukoo, ya ukoo, mniwachilie. Wewe inaungua kila mahali, naisikia.